Shomari Kapombe, Dickson Job, Ibrahim Bacca, eneo la kiungo Kagoma, tuna mtu pale mwingine pale Ahmed Pipino, lakini tuna washambuliaji kama Clement Mzize, tunao kama Nassor Saadun, Idi Nado, mchezaji kama unamzungumzia mchezaji kama kina Msindo. Wachezaji wote hawa quality yao ni kubwa, wana experience kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo leo hakuna jipya. Hawa wachezaji wa ndani wa Morocco, most of them wametokea vilabu vya Raja Casablanca na Wydad Casablanca, ambao tayari klabu ya Simba ime experience nao na klabu ya Yanga pia ime experience nao, ambao ndio wataweza kikosi Taifa Stars. Kwa leo tuingie kifua mbele tukiamini kwamba tunakwenda kushinda, na habari majukwani tusikae. Mashabiki wote wa Tanzania tuwe tunashangilia muda wote mpaka pale ambako firimbi itapulizwa.
Ndio. Bwana, bado tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki wa timu ya taifa ambao wamejitokeza mapema kwa ajili ya kwenda kuanikiza. Kwanza unajiogopa wewe, njoo uuze biashara zako hapa, watu wanakutazama pale. Naona umekuja hapa unafanya biashara, lakini pia ukiwa umevaa jezi ya timu ya taifa. Niambie maoni yako, tathmini yako kwenye mechi ya saa 2 ya usiku tunaenda kucheza na Morocco. Sisi kama Watanzania, unadhani katika mchezo wa leo, wewe kwa uzoefu wako, maanake ni mfanyabiashara wa muda mrefu katika eneo hili la taifa, umehudhuria mechi nyingi, kitu gani ambacho unaona kwenye mchezo wa leo?
Kwa mchezo leo cha kwanza ni ushindi, kwa sababu timu yetu ya taifa tunaiamini, inacheza vizuri na ipo vizuri. Kwa kikubwa mno kwanza ni ushindi. Kwa sababu Morocco tushawahi kuwafunga hapa miaka ya nyuma tukikumbuka.
Miaka ya nyuma.
Tushawahi kuwafunga. Kwa hiyo kifupi ni ushindi tu kwa siku ya leo na mambo tu yatakuwa mazuri. Sisi tupo hapa mapema tu hapa katika lengo kuipatia hamasa timu yetu ya taifa.
Ndio. Morocco katika siku za karibuni wametufunga funga, lakini wanatufunga na wale watu wachezaji wanacheza labda mataifa ya nje. Tunakutana wachezaji ambao wanacheza mataifa ya ndani na sisi level zetu zilikuwa zimepanda sana. Unaweza kuona vilabu vyetu vilikuwa vinashika namba 4, namba 5, manake ni ishara nzuri. Unadhani kwenye mchezo wa leo kwa namna ambavyo performance kuelekea kwenye michezo ya mwisho, sisi hatujafungwa hata mchezo mmoja, wao wenyewe wakiwa wanafunga labda michezo ya mwisho pia kwa magoli mengi labda matatu mangapi, hii inatoa ishara gani?
Kwanza ni ishara nzuri, japo hatujafungwa lakini tuliruhusu goli tu, lakini pia ni ishara nzuri kiukweli, ni ishara nzuri na timu yetu iko vizuri, imejengeka vizuri. Kwa hiyo naamini tu kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa wachezaji pia tunaweza tukapata tu matokeo mazuri.
Utaingia?
Lazima kuingia. Kuingia.
Bwana, niko na mzalendo, ngoja hapa nimpe zawadi kutokea Bongo Bongo. Bwana, kampuni ya Bongo Bongo hii mabingwa kabisa wa kubashiri hawa, unaweza ukatembelea tovuti yao ya www.cobongobongo.cz ukaweza pale kubashiri mzigo kama wa leo. Stars anashinda 3, utanishukuru baadaye, au sio? Mimi nimekupa hiyo zawadi bwana, itoe. T-shirt hiyo kali kabisa bwana, nimempa mpambanaji pamoja na kufanya biashara, ana tiketi yake tayari na anaenda kuisupport timu ya taifa.
Pamoja sana, nashukuru.
Anaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Pamoja sana, pamoja.
Hapa hapa anafanya biashara, hapo hapo baadaye anaenda kusupport taifa kama mzalendo wa kweli.
Pamoja, pamoja sana.
Bwana, chukua zawadi hiyo. Nimependa wewe ni mpambanaji bwana, na Mungu akubariki sana katika biashara yako kama atavyoibariki timu ya taifa. Mzumbe, nimemwona mdada, nataka nimuone mdada pale mara moja. Twende hivi Mzumbe. Nataka nimuone mdada. Bwana, bado tuko taifa na tunaendelea kuzungumza na mashabiki waliojitokeza. Nimependa kitu kutoka hapa uwanja wa Taifa. Nimeona wadada wazuri wamevaa jezi za timu ya taifa. Tumependa tuzungumze nao bwana. Mambo?
Binafsi samahani.
Habari?
Yes.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Zalha.
Bwana, niambie kitu ambacho kimekuhamasisha wewe ukasema leo siwezi kuikosa hii mechi. Viwili tu.
Ni miaka mingi sana sijaisikia Taifa Stars ikiingia robo finali, hatua ya robo finali.
Geukia kula Tanzania kuone. Ni miaka mingi?
Sijaisikia Taifa Stars ikifika hatua ya robo finali
Kwa hiyo ulivyoisikia tu imeingia bwana robo finali ukasema asikosi.
kabisa.
Unatokea wapi?
Mbezi.
Mbezi. Mbezi ziko mbili.
Mbezi Kimara.
Mbezi Kimara. Kitu gani ambacho leo una uhakika nacho unasema bwana leo imeingia robo finali tunacheza na Morocco?
Kitu ambacho nina uhakika nacho ni timu yangu ya Taifa Stars kuingia nusu finali.
Nusu finali. Una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Mchezaji gani unaona katika mchezo wa leo unampa imani kabisa anaweza akatutoa kimasomaso? Mwanangu msimuone.
Mchezaji yoyote ambaye anaitumikia Taifa Stars, kwa sababu wachezaji wote 11 wana haki ya kushinda. Kwa hiyo mchezaji yoyote atakayejitoa kimasomaso kwa ajili ya kuipambania timu yake, tuko pamoja naye.
Unaitwa nani?
Zalha.
Zalha. Bwana Zalha akasema yeye alikosikia tu timu imeingia robo finali kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, akasema hawezi kukosa mechi kama hii ya timu ya taifa Tanzania ambayo inacheza na Morocco majira ya saa 2 mapema. Yupo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kuingia na nampa zawadi.
Kutokea bwana kampuni bora kabisa ya kubashiri Bongo Bongo. Bongo Bongo bwana, hawa ni wataalamu kabisa, kampuni ya kubashiri ambao unaweza kuweka mzigo wako kwenye mechi kama ya leo na utanishukuru baadaye, au sio? Mimi nakupa zawadi ya t-shirt hii hapa bwana Zalha, kwa sababu umeonyesha uzalendo wa kweli bwana, chukua hii. Uvae hiyo, au sio? Unatinga nini? Baada tukiwa tunaenda nusu fainali unanikumbuka tena, unasema bwana tunakuja tena, au sio? Bwana, kila la heri sana.
Asante.
Pamoja sana.
Asante.
Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, kutokea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sina la ziada. Tusubiri nini ambacho saa 2 kinaenda kutokea, lakini katika mchezo wa leo Morocco kazi wanayo, batalokota penyewe kunyavu, tutawapiga fimbo chapa.